Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana tena na kusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala popote pale unapoendelea kunifuatilia na kunitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Ni mwinjilisti Pascal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Nikushukuru wewe ambaye umeendelea kufuatilia huduma yangu kwa njia ya mtandao wa kijamii kwa namna moja ama nyingine. Ninataka niseme tu Mungu apate kukubariki, lakini ubarikiwe zaidi ambaye unaichukua link kila klipu ama kila nyimbo ambayo unakutana nayo katika chaneli yangu na kuweza kushare kwa watu wengine. Kwa hiyo Mungu akubariki zaidi katika viwango vya tofauti, kwa sababu unafanya kazi ya uinjilisti ili kusudi watu wapate kuokolewa kupitia kushare hivi unavyoweza kushare, jambo moja la kimungu sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo bado tuko na mtiririko wa ule ushuhuda wetu ambao nimependa niendelee kusema kilichotokea sasa baada ya Mungu kuweza kuniokoa kutoka kule katika ulimwengu mwingine ambao ulikuwa ni ulimwengu wa vita, ambako Yesu Kristo mwenyewe nilikueleza kwamba alikuja kuniokoa kwa mkono wake wa katikati ya malaika wa nuru, malaika wa Kristo ama wa Mungu, katika upande wa pili, kwenye upande wa pili wa malaika wa shetani ambao walikuwa na ghadhabu nami baada tu ya kuona kwamba nimepata ajali. Kwa hiyo kumbuka nilizungumza kwamba wale malaika ambao walikuwa upande wa shetani, maana yake ni kwamba walikuwa na ghadhabu nyingi kwa ajili ya kuniondoa katika uso wa dunia, na sauti zilisikika sana kwamba tumuue, tumuue. Na pale tulipoishia kwamba Yesu Kristo alionekana anatokeza katikati ya malaika maelfu, yani wale malaika wake akatokezea katikati yao, halafu akanyosha mkono wake kuelekea katika upande wa pili wa wale malaika ambao ni wa kishetani, malaika waasi ambao walikuwa wanaongozwa na mwovu, ambao walikuwa sasa wanasubiria namna ya kuniondoa katika dunia. Rafiki yangu ambaye bado labda umekutana na hii clip hujaangalia kuanzia part 1 mpaka part 2, kumbuka kwamba hii ni historia baada tu ya kupata ajali. Ilikuwaje wakati nimepata ajali mpaka napelekwa hospitali, nini kilitokea? Kwa najaribu kukuonyesha jinsi ambavyo shetani aliendelea kupambana na mimi mpaka dakika hizi ambazo ninazungumza na wewe, nini kimetokea. Sasa kuko hivi, baada tu ya Yesu Kristo kuja pale kuweza kunisaidia, kuja pale kuweza kunipigania, nataka nikuambie kitu kimoja kwamba nilikuja kustuka ya kwamba nimeshapasuliwa tumbo na nimeshonwa kwenye mkono wangu pia hapa kulikuwa tayari kumeshonwa kwenye upande huku wa kushoto, kulikuwa pia kumeshonwa, lakini pia katika upande kumbuka uli katika utumbo katika vipande vitatu, katika utumbo mdogo vipande vitatu, lakini pia nao ulikuwa tayari umeshashonwa utumbo huo, lakini pia kibofu cha mkojo kikawa kimepasukia ndani ya tumbo. Kwa hiyo wakati naamka vyote hivi vikawa vimeshashonwa, vimefanyiwa kurejeshwa kwa njia ya kidaktari kibinadamu, wamesha rejeshwa, wameshanishona na wamefunga yale maplasta yao, na kiukweli ndiyo hali niliyokutana nayo baada ya kutoka katika ule ulimwengu ambako nilikokuwa, kama nilivyokuwa najaribu kukuelezea katika vita ambayo ilikuwa ni lazima nife katika siku tatu nikiwa sijielewi, yani niko nimezima kabisa siku tatu, siko duniani, niko katika dunia nyingine ambako ndicho hicho nilichoenda kukutana nacho. Ukianza kusikiliza ushuhuda huu kuanzia toleo katika part 1, part 2 mpaka part 3. Kwa hiyo hapo ndipo tulishia. Sasa kilichotokea, nimejikuta kwamba tayari tumbo limesha shonwa na nimepasuliwa tayari, niko na maki kwamba nimefika fikaje hapa. Nini kilitokea rafiki yangu? Nataka nikwambie rafiki, shetani alipoona kwamba ameshindwa, shetani alipoona kwamba tayari ameshindwa na Kristo amekuja kuniokoa katikati yake, katikati ya malaika zake, katikati ya jeshi lake, Kristo mwenyewe aliingilia kati. Shetani akanisubiria, tayari nimeshapata fahamu. Nimepata fahamu sasa, nimerudi katika ulimwengu huu wa kawaida, katika hospitali ya Dodoma pale ambapo kulikuwa na inaitwa General. General pale ndo nililazwa pale kwa muda mrefu, takribani miezi kama 7 nililazwa pale. Kwa hiyo kilichotokea pale, daktari shetani akavaa akaja ndani ya hospitali akavaa mwili wa kidaktari. Wapo madaktari wengi ambao walitokea Kuingiwa na ibilisi ghafla tu, wakawa wanaleta changamoto, kukawa na haiwezekani, wanakataa kuweza kunitibia, wanasema sisi hatumtibiwi, wanagoma kabisa, wanagoma kabisa, na wanagoma pasipokuwa na sababu za msingi. Na ilikuwa inashangaza wagonjwa wengine ambao tumelazwa nao, na kwa kweli ilikuwa ni jambo la ajabu, mpaka wanajiuliza kwa nini hawa madaktari wanaonyesha kukuchukia pasipokuwa na sababu za msingi. Sasa hapa ndipo sasa tayari shetani alikuwa ameshaanza kusema kwamba avae uhusika wa kibinadamu kwa njia ya madaktari na wauguzi, ambapo ndo nimeletwa uweze kunisaidia. Kwa hiyo hawakuweza kunisaidia kabisa, kuweza kunisaidia. Kilichokuwa kinatokea pale, kulikuwepo na vita kubwa sana kati ya mimi ni mgonjwa ambaye niko mahututi kabisa, ambaye nahitaji msaada na faraja ya daktari, lakini madaktari walinikatisha tamaa. Baadhi ya madaktari ambao Mungu alikuwa amewapatia neema ya kutambua kwamba ndani yangu kuna vita ya kiroho, wao ndio walikuwa wanajaribu kunihudumia, lakini walipojaribu kunihudumia, katika kunihudumia walipingwa na wale madaktari husika wengine ambao walikuwepo katika ule muda, wakawa wanaambia, bwana, mnamhudumia wa nini? Kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea. Lakini pia katika upande wa familia yangu, yani kama mke wangu, ilitokea kwamba wakawa wanamfukuza kabisa, wanamfukuza kwamba ondoka, hata ule muda ambao inatakiwa aje kuona, kusaidia na vitu kama hivyo, alikuwa anazuiliwa. Watu wengine wanawekwa wanaingia ndani, lakini anazuiliwa. Sasa hii hali ilipelekea vita ikawa kubwa sana pale General pale Dodoma, katika mkoa wa Dodoma, katika hospitali ya General, vita ilikuwa ni kubwa sana. Rafiki yangu, nataka nikwambie, siku zote shetani pia huwa akati tamaa kirahisi. Unapoona kwamba umeshinda jaribu hili, usifikiri kwamba yeye amekata tamaa. Na ndio maana nataka nikwambie, unapokuwa umetoka na kushinda katika changamoto, umetoka umeshinda katika jaribu fulani, utakiwi kunyamaza, endelea kuomba. Ujue kwamba shetani anaondoka kuendelea kujipanga kwa ajili ya mashambulizi. Usifikiri kwamba hapo ulipo umeshinda, umevuka kwenye jaribu lako, ukazani ya kwamba urelax. Hapana. Na ndio maana tunapaswa sana kuendelea kuvaa silaha zilizo imara, ambayo ni maombi, silaha na kusoma neno la Mungu, kwamba hiyo ndiyo silaha yetu sisi wa Kristo. Kwa shetani huwaga kati tamaa, anapoona umemshinda katika mbinu hii, anakuja katika mbinu hii, anajitokeza kwa njia nyingi, kwa sababu shetani naye anazo nguvu za ulimwengu huu, ana mamlaka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo alipewa mamlaka ya dunia hii, kwa hiyo anazo nguvu. Yeyote ambaye anaweza kumshinda shetani ni yule tu ambaye anayempiga shetani kwa njia ya neno lake na kwa njia ya maombi. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumshinda shetani pasipo kutumia hivyo vitu. Rafiki yangu, kitu ambacho kilichotokea pale General katika hospitali, vita ikaendelea kubwa mpaka watu madaktari, vitu vingine siwezi kuvielezea. Ikafikia stage nikaanza kuzungumza kabisa na waandishi wa habari, nikaamua kuwatolea mambo ambayo yanatokea pale. Wao ndio wakazitoa taarifa, zikaenda katika vyombo vya habari, na mwisho wa siku kuna baadhi ya madaktari pale waliweza kufukuzwa katika kazi kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wameingiwa na roho wa shetani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananiondoa duniani, napotea duniani, yani nakufa kabisa, nakufa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la vita kabisa, na mwisho wa siku kilichotokea ikafikia hatua unalia kuanzia asubuhi, asubuhi unaanza kulia, alafu mwisho wa siku kinachotokea kwamba daktari anapita anakagua wagonjwa wengine, madaktari na jopo zima ambao wamepita wanakagua wagonjwa wengine, wawasikilize wenye matatizo na nini. Cha ajabu kilichokuwa kinatokea, unaona wanakuja kabisa pale, madaktari wanapita kila siku asubuhi, wanapita kila siku saa ngapi, saa 4, saa ngapi, kuangalia wagonjwa ambao wenye matatizo. Lakini cha ajabu kilichokuwa kinatokea, nataka nikutangazie kwamba shetani aliwaingia ndani wa madaktari wale, jopo zima la madaktari pale likaingiwa na ibilisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninaondoka kabisa katika ulimwengu huu, msaada ukawa upo. Yaani unakuta mgonjwa wa pili anahudumiwa, lakini wanavuka kabisa, wanapita kabisa, unalia na wanakuona kwamba nisaidieni. Maana yake ni kwamba vile, yani ile mipira imeingia katika tumbo, lakini sasa kwa sababu kulikuwa na vidonda vikali ndani ya tumbo, kilichokuwa kinatokea, kulikuwa na maumivu, ilikuwa inafikia hatua ile mipira inaziba kwa sababu ya zile nyama zilikuwa zinataka kupita kwenye ile mirija. Kwa hiyo Ile haja ndogo, yani mkojo haukuwa unatoka, manake nilitobolewa kupitia tumbo, yani sehemu ambapo kumeshonwa tumbo na kukatobolewa, kwa nyama nyama zilizokuwemo mle ndani zilikuwa zinapita kwenye ile mirija, mirija inaziba. Sasa ina maana maumivu inapoziba tayari mkojo unajaa, na nilikuwa natumia lita 10 kwa siku, lazima nichukue lita 10 za maji kama unavyoona ulivyokuwa unaona katika mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni lazima niweze kuchukua lita 10 kwa siku niweze kunywa, ili kusudi niweze ninapokunywa maanake kwamba ule uchafu unatoweka, zile nyama nyama ziwe zinapita. Sasa kinachotokea, unakunywa maji na maji unayaona yanapita, lakini mwisho wa siku kunaleta nyama za tumboni, kuna ziba pale. Sasa kunapoziba, sasa kumeziba, fikiria kwamba kumeziba katika mirija usiku, labda usiku wa saa 10, halafu hakuna mtu, hamna daktari ambaye anayekuja kuhudumia pale. Wanapopiga simu labda wale wauguzi wa usiku ambao wako masaa 24, unakuta hawana uwezo au wanapiga simu kwa wakubwa wao kwamba wale wenye uwezo wa kuja kusaidia. Kinachotokea kwamba wanawaambia huyo mwacheni. Hicho ndio kitu kilikuwa kinatokea. Unakuta unasema mwacheni huyo, unasikia kabisa kwamba mwacheni huyo, mwacheni huyo, ndicho kilichokuwa kinatokea pale, unasikia kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nikilia maumivu, ninahitaji msaada, na mwisho wa siku wodi nzima pale walishangaa, hivi humu ndani kuna mgonjwa kuliko wagonjwa wote humu ndani? Ina maana mimi ndio nilikuwa na kilio. Rafiki yangu, nilikuwa maarufu katika hospitali hiyo, katika wodi hiyo, kila hospitali niliyokuwa naenda nimekuwa maarufu. Wagonjwa wote walijua kwamba kuna mtumishi wa Mungu humu amepata ajali. Sikiza nikwambie rafiki yangu, haya yalikuwa ni mambo ya vita ya ibilisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninatoweka kabisa katika ulimwengu. Rafiki yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Madaktari wanapokuja asubuhi, umeziba mirija imeziba, haja ndogo haitoki, manake sasa tayari kibofu kile kimejaa. Fikiria unapokunywa maji, ukinywa tu wewe lita 2 au lita 3, lazima utaongoza kila saa kwenda bafuni ama kwenda toilet kwa ajili ya kwenda kujisaidia haja ndogo. Lakini fikiria lita 10 unatakiwa unywe kila mara, kila mara. Fikiria maana yake kwamba unahitaji kukojoa kila dakika. Sasa umeshakunywa lita 10 na tayari kumeziba, na ni kuanzia saa 10, ile saa 10 kumeziba. Sasa mwisho wa siku ni nini kinatokea? Maana yake daktari huyo huyo kesho yake anakuja kukuambia, au muuguzi anakuambia kwamba kinachoenda kutokea hapo, maana yake kwamba figo zako zitafanya nini? Zitaferi. Daktari huyo huyo ambaye amepiga simu kwa madaktari wake viongozi, wakamwambia kwamba huyo mgonjwa ana usumbufu sana, wewe mwache tu, mtazame hapo. Matokeo maana yake ni nini? Ile ilikuwa ni sauti ya shetani kwamba waniache sasa, maana yake nife, na wanavyoniambia kwamba hivi matokeo hapo maana yake kwa sababu mkojo umejaa kwenye tumbo na sehemu kuliko kumeshonwa, kile kibofu kimeshonwa. Kumbuka bado kina nyuzi kibichi kabisa. Sasa hakitakiwi kupata disturb ya kuhalasiwa, kwa sababu tayari kinaweza kikapasua nyuzi. Sasa tayari ule mkojo ama haja ndogo ile kilichokuwa kinatokea, maana tayari kumejaa tumboni, sasa kunalazimisha kupite. Sasa pale nilipopasuliwa kwenye tumbo, unashangaa sasa hapo tena kulipo umepasuliwa kwenye tumbo kukapitishwa mirija, sasa hakupiti tena. Kwa sababu hiyo maana yake kwamba inabidi kupasuke njia, yaani sehemu kulipopasuliwa tumbo kupasuke njia ziweze kutoa haja ndogo. Yaani tayari mkojo mwenyewe ndani ya tumbo kukaamua sasa wenyewe wenyewe, inafikia hatua sasa mkojo unatafuta njia, unatafuta njia ya kuweza kupita mahala popote pale ambapo kuna mianya, yani ya uzi, kama unavyojua kuna shonwa hivi, kuna shonwa hivi, kuna shonwa hivi, unavyoona hapo. Umeelewa vizuri. Rafiki yangu, nataka nikwambie tayari unashangaa sehemu ambapo kumeshonwa kuna pasuka, na kunapopasuka maanake tayari kunaanza tena kupenya nini? Kupenya sasa zile haja ndogo, ile haja ndogo inapenya pale. Mkojo ndio unapitia pale tumboni tena unapitia. Haupiti sasa kwenye ile mirija tena. Tayari unaacha, tayari kunakuwa sasa na mpasuko mkubwa, tayari tumbo tena linapasuka katikati, linajiachia nyuzi zinachanika, tumbo linapasuka tena. Kumbuka linapopasuka tena tayari zinaoza zile nyuzi na mwisho wa siku tayari ndani ya tumbo kukaanza kuoza, kunaanza kuoza, kukaanza kuoza, kukaanza kutoa usaha.
Rafiki yangu, nataka nikwambie hiyo vita ndiyo iliyokuwepo katika ile hospitali. Kwa madaktari wenyewe wakawa wanakataa. Sasa asubuhi wanakuja kwamba nimepata kupata hiyo neema tu kwamba tayari mkojo wenyewe umetafuta sehemu ya kupasukia, ya kutokea, yani ule unafuu wa maumivu yale, angalau kumetafuta njia nyingine. Sasa nakwambia kwamba na kibofu sasa kwa mfumo huu kinaanza kuuma, ndio unalia, unapiga kelele. Ni mwanaume hivi unavyoona, lakini maumivu ya kibofu yasikie kwa mtu mwingine. Na waulizaga siku hiyo nilikuwa nawauliza, jamani, ina maana wakina mama kweli mnasemaga uchungu unakuwa ni hakuna mfano wake, uchungu wa kuzaa hakuna mfano wake. Nilikuwa naambia wakina mama nyinyi, maumivu ya uchungu na kibofu kweli kinalingana hivi? Watu walikuwa wananicheka sana. Kwa hiyo rafiki yangu nilikuwa na maumivu makali. Sasa madaktari wanakuja, wameshapigiwa simu asubuhi, usiku ule, maana kwamba mgonjwa huyu hivi hivi tayari tumbo lake limejaa, alafu mirija imeziba, kunahitajika aje afanyiwe tena ukarabati mara nyingine, ili kusudi atolewe ile mirija, afanyiwe tena ashonwe kwa upya, ama afanyiwe operation nyingine kwa dakika chache, ili kusudi arudishiwe aendelee kupata ahueni ya kupata haja ndogo. Sasa wanakuja ile asubuhi, kinachofanyika hawazingatii kwamba kuna mgonjwa huyu kuanzia saa 10 au saa 9 ambaye anahitajika afanyiwe haraka kuliko wagonjwa wengine ambao hawakupewa taarifa za kuwa katika hali mbaya zaidi. Kinachotokea ni nini? Kilichotokea baada ya pale, rafiki yangu, ni kwamba wanakuja wanapita. Unaona kabisa wanakupita hapo, wanaenda kwa mgonjwa mwingine, wanakupita, alafu wanaondoka. Nini kinatokea? Unabaki unalia. Rafiki yangu, nikomee hapo katika sekta hii, katika sehemu hii, lakini nataka nikutangazie kwamba pamoja na vita hiyo ambayo niliipitia, pamoja na mateso yote niliyopitia, mwisho wa siku katika ushuhuda huu nataka nikuambie kwamba Mungu anazo nguvu za kukuokoa kwenye matatizo yako. Mungu anapokupitisha mara fulani, anatengeneza imani yako, anatengeneza nguvu yako, anatengeneza kuinuliwa kwako, anatengeneza ushuhuda wako ambao watu watakuja kushuhudia kwamba wewe umeitwa na Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana. Na Mungu anaporuhusu upite katikati ya changamoto, kuna watu wengine kupitia wewe unafanyika kuwa kama kioo, unafanyika kama kuwatia moyo. Katika tukio hili ambalo lilitokea, katika ushuhuda wa maisha yangu, kumekuwepo na watu ambao wamemuona Mungu kwa namna ajabu kupitia mapito ambayo nimekuwa nikiyapita. Na Mungu ameruhusu mapito yangu yamekuwa ni makubwa yanayoonekana katika jamii. Sio mapito ya kujificha, sio mapito ambayo nayazungumza hayapo, yapo. Na ndio maana nataka nikwambie historia ya maisha yangu kidogo ina maisha ambayo yanaonekana really, halafu ni matukio makubwa makubwa kwenye maisha yangu, makubwa makubwa ya kutisha na kusisimua. Na ndio maana kuna nilipokuwa ninatoka sasa India, ilifikia hatua nikaimba wimbo, namuuliza Mungu, unataka niwe nani? Nilimuuliza Mungu, unataka niwe nani katika mapito hayo? Rafiki yangu, tukomee hapo, lakini nataka nikwambie katika shida ambayo unayopitia, hakuna shida ambayo haifiki mwisho. Hakuna tatizo ambalo haifiki mwisho. Yesu anakutazama kwa sababu anaona nguvu ya kushinda kutoka kwenye jaribu hiyo ipo ndani yako, na Mungu ataenda kukuokoa wewe. Endelea kuvumilia, endelea kumwamini huyu Kristo, ataenda kukutoa na adui atashindwa. Marafiki ambao wamekuzomea wataenda kuaibika, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anaenda kuaibisha maadui zako. Utatoka katika vita yako. Endelea kuvumilia na endelea kumwamini, usimwache huyu Yesu. Ninakutakia neema na kutakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.